Baba karibu.
Salama, habarini wanafamilia. Kwa majina yangu mimi naitwa Kaijage Maximilian Mutagashobora Mutabingwa Muganzi. Ni bilionea. Nina sheri kadhaa, nikisema sheri kadhaa namaanisha sheri 10 da, 3 Dodoma na moja ipo karibu na Bunge. Bukoba nazo 20, maana ndipo nilipozaliwa. Na mikoa mingine ambayo nimesahau kama nina sheri. Hata wafanyakazi wangu wajilipaga wenyewe. Najua mjaniuliza ile ni moja ya utambulisho.
Sawa, karibu baba. Sikujui ndio maana nataka nijue kipo unachokitaka.
Huwezi nijua. Nashinda ofisini nikitoka ni kwenye Range au Ferrari. Nyumbani nikitoka ni kwenye jeti Dubai. Utanijua saa ngapi? Sema anyway, kuna huyu kijana wenu anavaa miwani. Yupo?
Nani? Yombo au?
Kwani we mwana ambao ni kipofu ni nani?
Ni Yombo ndio kafanyeje?
Uraita, okay. Sasa yule masichini namdai. Aliweka bondi chinyumba chenu akashindwa kulipia. Sasa nimekuja kuwapa invitation ya kesho kuja mahakamani. Mje na hati ya hichi chijumba ili tumalizane pale, muhame nibomoe nijenge parking ya jeti zangu. Na jeti mbili zimebanana huko, kumbe kuna kiwanja huku, viwanja havina kazi.
Yaani sijaelewa. Imekuwa nyumba kaweka bondi kivipi?
Nisichilize kesho utajua mengi. Ila nahisi kama pumzi inataka kukata. Mimi nikikaa sehemu ambayo haina AC huwa napata dalili za pressure. Na sinaga pressure, nashtushwa na nini ninafuweza.
Mungu wangu.
Sasa naombeni niondokeni, ila mengine muulizeni mtoto wenu atawapa majibu. Ila kesho saa 4 mje na vibali vya hichi chijumba na mizigo yenu. Yaani mkitoka mahakamani mwende kijijini kwenu moja kwa moja. Hamna mtu kurudi hapa. Kama kuna kunguni vote mbebeni mweke kwenye mabegi yenu. Ananipigia fumigation ni mbwa wangu kafikwa. Ni mtu wa Netherlands. Sasa mpaka amalize mazishi hata mtanichelewesha na dawa yake ndo nayo iamini. Kwa hiyo bebeni wadudu wenu muondoke nao. Tuonane kesho kwa elini.
A few moments later.
Mama, hivi umesikia nilichokisikia mimi au umesikia tofauti na mimi? Nimesikia na sielewi. Kwanza Yombo yuko wapi? Mimi hata sijui. Naomba mpigie simu aje hapa tuchanganye.
Nchi ikifika mwaka 2050 utaikataa. Kutakuwa na flyover kila sehemu ya roundabout.
Mimi mwakani nagombea ubunge au rais. Nitaangalia wapi patakuwa chini ya uwezo wangu.
Kiru. Yombo rafiki yangu, rais na ubunge sio mkate wa buku. Unagombana kila siku na watu alafu ushike nchi, utagombanisha mikoa wewe, hatukupi kura.
Nisikilize sasa mpango wangu nikishika nchi. Cha kwanza Dodoma naihamishia naiweka Tanga, Mwanza naiweka Dar. Yaani mikoa izoeane. Hivi umeelewa?
Mimi nikupe kura yangu mimi sina akili. Pokea simu yako bwana, ni akupe nchi wewe.
Hapokei. Atapokea tu. Halo. Uko wapi kaka? Tangu lini ukaniuliza nipo wapi? Nani kafa? Sio msiba mama, shida na wewe. Sasa hivi ndio tunakusubiri wote. Kwa hiyo mmejipanga kwema, lakini utajua huku bwana wewe njoo. Nakuja. Ma, umeona mwanao? Sijui anataka roho yangu. Karibu mwenye nyumba. Nini si ukae utunyonya damu. Sawa, ngoja nikae chini mbu mimi. Yombo. Naam. Mimi nani yako? Mbona mnauliza maswali nayo yajua? Si mnisomee mashtaka yangu. Tangu lini mkaa wema hivyo mnaniita haraka haraka mnakuja hapo? Mimi najua ni mzazi wangu. Ehe, haya niambie sasa. Kipi mmeniita? Mmeniitia nini? Kwa hiyo kifanya ukijui. Nimefanyaje? Nimemuingilia mbwa kimwili akafa, wewe ndo mama yake amekuja kushtaki. Naongea na mama unanichanganyia mada. Zima mdomo wako, wakubwa wanaongea. Usinipapalikie mimi sasa hivi hapa. Kuna kujifunza somo la adabu ushikagi tu, umbea tu. Kaa hapo utulie. Hebu kelele Yombo. Kwa nini uweke bondi nyumba? Kumbe hicho ndio kimewapanikisha. Kidogo hicho. Sana. Sasa mmepaniki nini? Si kesho kutwa namlipa. Mmenipigia simu kama nyumba inaungua nje nzime moto, mimi ndo natembea na faya yenu. Nikajua ni mambo ya kumbe nyumba kuweka bondi nyumba. Sinairudisha kesho kutwa. Kaka, hiyo miwani yako mtu aikuona huko nje anaamini umesoma. Kumbe hata la saba hujamaliza, umejaza tu ujinga humo kichwani kwako. Uliyemkopa kaja leo. Na kesho tunahitajika mahakamani na hati za nyumba. Tunamkabidhi nyumba, sisi tunaenda wapi? Na hizo hela umefanyia kazi gani? Yaani marafiki wajinga sana. Ni sifa ndo zilikula hela yangu. Mimi hata sikuitumia sana. Maana siku hiyo aliniita kwenye birthday, nikafika pale niliagiza shisha mara mbili, nikachafua meza, nilifika baa ilikuwa saa 12 jioni. Kuja kufika saa 3 nishachafuka damu, maskini nanuka tu shida hapo. Unasemaje? Mama, nazidi kupandwa na hasira. Mama, hapa kesho tunaenda mahakamani kujitetea. Na hati zetu tunaenda nazo. Hakuna mtu kuchukua mali yetu. We ni nani? Ulisomba tofali?
Mimi wakati msingi unasimamishwa hapa naongea maneno yote, naomba paka watu hela. Na hapo ndo na miaka 3.
Yaani kuomba hela watu ndo wachokumbuka.
Ulitaka nikumbuke nikijalishia we kuweza. Yaani baadaye liolewe, likagombanie mali huko na wifi zake lilogwe. Lipo tu kwao na kizazi chake, kizazi chao kimeziba. Usije kanifokea fokea ovyo. Hey, hey, kama ni mambo ya mahakamani tuondokeni jamani, tuondokeni hata kama najua tupendani. Kama ni kwenda tuende. Hey, su kaolewe huko.
Nawe kaoe.
Wewe ndio utakayefanya mahakamani tunyang'anywe nyumba.
Hivi kwanza ni shingapi?
Laki.
Umeweka nyumba bondi kwa laki? Hii ni mahakama ya kifamilia. Kesi iliyopo mbele yetu ni kesi ya ndugu Kaijage kaja kushtaki familia ya Bi Aisha kwa madai wampe nyumba.
Excuse please. Nitaukosoa vitu viwili. Kwanza ukisema Kaijage weka na bilionia mbele kulinda brandi yangu. Cha pili sijaja kudai, nimekuja kuchukua, siwezi kudai chijumba cha milioni 100 wakati akaunti yangu inaala na milioni 300. Nigombanie chidora ngapi hicho hata ishu.
Hao ni yako, niache nimalize kazi yangu, tusiingiliane. Kesi hii imeendana na hukumu na sheria iliyotungwa mwaka 1976, hukumu na sheria namba 45 BY mkwaju 30 inayofahamika kama tamaa za pombe. Faini yake ni shilingi milioni 20 ndani ya miezi 3 ili ukata rufaa.
Milioni 20 muyuze tu mtupe chenji.
Wakili, endeleza mashtaka.
Asante ndugu hakimu. Hii kesi imeletwa jana na leo imesikilizwa. Alikuja kushtaki anataka haki yake. Kwanza nitaanza na maswali kwa alikuja kushtaki. Unaitwa nani?
Naitwa Kaijage Maximilian Mutakashobora Mutabingwa Muganzi, ni bilionea. Na nikukumbushe sijaja kudai. Ni yani sio haki yangu, usiweke mazingira kama mimi najitegemea hicho chijumba.
Sawa. Unaweza kuiambia mahakama ulimpaje pesa mshtakiwa na mpaka yeye akaweka nyumba rehani?
Sawa, nitasema ila muwaya hawezi kuongea na watu wengi. Nitaongea na wewe alafu wewe ndio utaiambia mahakama. Sasa kijana alikuja na shida 50,000. Mimi nikampa laki. Na alikuwa hana kitu ni cha kuweka zaidi ya pumzi yake. Nikaona akasema na nyumba yake sijui ya kwake. Sasa nashangaa kumbe wanakaa wengi na ni chijumba cha kugombania.
Alitaka 50,000.
Shangaa pole pole.
Usinipangie. Vipi uko nyie?
Tupo tu, tumependeza tujapendeza.
Wakili, endelea.
Sasa Kaijage, unahisi ni sawa kuchukua nyumba kwa laki?
Kwa hiyo masichini imeungana kutetea laki.
Mbona kama mtu mzima alafu kumbe wa ovyo tu? Kwani kujibu sawa na ulichoulizwa ni kipengele kwako?
Mimi nilienda kumkopa saa 8 mchana, nimepata saa 3 usiku, anaongea tu kunipa anipi.
Halafu kingine usiniite mzee wa ovyo. Baba yako na umri huu aliwahi kumiliki jeti? Nina mbuga 3 Tanzania. Utaniambia nini? Yaani nikiamua kukulisha wewe na kulisha kuanzia leo mpaka wajukuu zako wanakuta hiyo ofa ya kukulishwa bado ipo. Wajiheshimu, mlishe nani? Tutabadilikiana hapa.
Unabadilika, una hela. Hebu nipe nyati zangu nifanye niwache mzozane. Na kikao changu huko cha wafanyabiashara Singapore. Na Diamond naenda kuziuza huko sasa. Mnavyoniongelesha ongelesha hapa mnanifanya nikosane na muda. Hebu acheni makasiriko, nipeni hati niwaache mnabishana kwa sababu naona mmeshiba.
Tukirudisha hiyo nyumba mtuite mbwa.
Hebu mama panda kwanza kizimbani mama. Panda kizimbani tuanze na wewe afu tutafuata na wengine. Mama, shikamoo.
Marahaba mwanangu.
Mama karibu. Mama, unaweza kuiambia mahakama ilikuwaje Yombo kaweka bondi nyumba?
Mimi ndo nimejua jana.
Unataka kuniambia yani hata wewe ulikuwa haujui? Ina maana jana ndo umejua da. Aliyefanya hivi hana tofauti na muuaji.
Wakili, wakili. Haya.
Mama, una watoto wangapi?
Wawili tu, mmoja mzima mmoja mbovu, ana matatizo.
Huyo kweli ana matatizo.
Mwanangu, huyo aga anafanya makusudi. Alitaka muda sana hati iandikwe jina lake. Eti kisa mtoto wa kwanza anataka aweke katiba, sijui katiba ya familia. Tangu lini familia zikawa na katiba? Kashaniua mara mbili, mimi na dada yake na lambilambi kachukua. Ukisafiri tu ukija kurudi washangaa mtaa mzima wanaanza kuogopa. Ndio nikaja kuulizwa, vipi? Yombo na wasambaza hizo taarifa, nyie mkisafiri kia mkisafiri nyie mmeenda mmekufa huko. Kweli mtu wa ovyo. Yaani kashazeeka lakini kuletea mjukuu hataki. Nishamchoka mimi, nitakuja nimuulie siku moja ndio nimemkuta amekauka.
Nitafute mjukuu wakati mlishaniambia mimi mtoto wa mizimu. Ulishaniambia ulinywea dawa. Tangu lini mzimu ukazaa?
Yaani unaropoka wewe
kwa raha zangu.
Au sio?
Dada yake panda kizimbani kwanza. Mama shuka, mama asante. Dada panda kizimbani.
Yaani kama ni laana andae tu kwenye furushi. Tukitoka nje anipe hiyo nyumba tuirudishe.
Asante wakili, mimi hata sina mengi. Ila huyo ni tabia yake ya kujamulia. Alishauza vitu vya baba mpaka baba akatukimbia. Mimi viatu vyangu anachukua aenda kuuza, ukimuuliza akwambia sasa hela nitolee wapi? Anachukua aenda kuuza afu aenda kwenye kahawa. Kwanza kiatu chenye anakuambia kwanza kiatu chenyewe kinanuka. Hata aibu hana.
Kumbe mbali na kuweka bondi ni mwizi.
Hebu acheni na family problem, nipeni nyumba.
Dada shuka, apande mshtakiwa mwenyewe ili kesi iishe haraka. Bado tunakusubiri huko bwana. Chapulisha mwendo huo. Jina lako nani?
Yombo.
Unaweza kuiambia mahakama sababu iliyokufanya mpaka weke bondi nyumba kwa 50,000?
Basi tu nimejisikia. Sikuwa na hela.
Kwa hiyo kama huna hela ndo uze vitu vya ndani kwenu?
Uitaka niuze vya kwenu wewe wakili vipi?
Ah, hauwazi wala nini?
Niwaze nini? Mama na kwao bado hawajafa hawajaisha. Dada yangu anahisia akaolewe. Nyumba nibaki mimi ni karabati, ikiisha watahamia watarudi.
Hiyo nyumba ya ukarabati sasa hivi hiyo unayo?
Hapo sasa.
Hebu subirini, nimeongea sana muda mpaka naona sasa AC zimeshindwa kuvumilia harufu zenu za midomo. Hamfanyi fumigation ya midomoni. Sasa mnisikilize. Nachotaka ni nyumba ili niibomoe, niweke jeti zangu zikae, zinatakiwa zioshwe, moja natakiwa niende nayo kwenye chikao Singapore. Hivyo nataka hati za nyumba. Naona mnakaa mnaongea bla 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 bla. Masichini wakikutana ni kutiana hasira tu. Hamna mwenye hela utakuwa na furaha saa ngapi? Hujaulizwa unajibu. Kama hauna shida na hiyo nyumba, unataka nini?
Yaani kumbe mnaona kama na shida na hiyo nyumba na nimezira, sitaki na ninawalipa kunifanyia dharau. Sijitaki hicho chijumba.
We mzee, mbona tupotezea muda?
We naye unayepumua kwa shida Tanzania usibishane na mimi wa chidigiri chimoja. We na huyo aliyekopa laki mna tofauti gani? Sikupumua tu ndo matofautiana, ila umasikini ni ule ule. Unanipandishia sauti, una shilingi ngapi kwenye benki yako?
Usinichanganye kwenye migogoro yenu, mnikome kabisa. Ulinikopa hela sio matusi, tuheshimiane.
Nikuheshimu una bima. Isho. Kuna chiumbe kinaitwa Max Chita Bobby Lion. Ni mbwa wangu au majina ya mbele ni mengine ya wazazi wake na wazazi waliozaliwa na wazazi wake. Pale alipo ana bima miaka 10. Ana bima ya kula, bima ya ulinzi, yani yeye ni mwenyewe ni mlinzi ila bado analindwa. So mbwa wenu, mbwa anakula pampers, anajisaidia mwenyewe, anakula haja yake. Atalinda saa ngapi akili imejaa chinyesi.
Nataka nifunge kesi. Bora waifunge mama. Hakuna kinachoendelea tena hapa, nyumba tumesharudishiwa, tuje tukazailika tena. Huyo kama mnabaki naye baki naye nyie, si hatumtaki.
Kwa hiyo mnanikataa hadharani. Hizo hati nakwambia msizihifadhi, yani labda mzihifadhi tumboni. Nikiziona utanipa laana, nauza mpaka vitu vya ndani kwa ujumla. Kila mmoja tena kutafuta pa kukaa na nguo zake alizovaa.
Madam, sina muda wa kuzozana na masichini. There is anything.
Ukome kuja kushtaki. Una shida na vitu unataka unakuja kushtaki vya nini?
Nitajie account namba yako ya benki nikuwekee bilioni 5 ya soda. Maana hauniamini kama mimi sina shida. Yaani hauamini kama sina shida. Breakfast yangu tu nikikwambia gharama yake unalipia kodi miezi 3. Unapokaa mi Bukoba na airport ya kwangu ukiacha serikali.